Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022, Jumanne ya juma la pili la Kwaresma. Wazo kuu la masomo ya leo ni kuwa unyenyekevu wetu ndiyo kuinuliwa kwetu. Karibuni tusikilize Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yoyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na mfungo mtakatifu katika kipindi hiki cha Kwaresma, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatupa njia nyingine ya kukesha na kumrudia Mungu, ambayo ni kuwa wanyenyekevu na kuwa tayari kuirekebisha mienendo yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anaweka wazi muonekano wa Mafarisayo na waandishi mbele ya Mungu. Wao wanaonesha imani yao kwa maneno tu, wakihimiza kutimizwa kwa sheria ya Musa pasipo kuangalia lengo jema la sheria, ambayo ni kuishi maisha mema yenye haki na ya kumpendeza Mungu. Kristo leo anatugusa kila mmoja wetu kwa nafasi yake katika mfanano na kundi la Mafarisayo na waandishi, tupate kujitafakari, kujifahamu, kutambua mapungufu yetu, kunyenyekea, kujirekebisha na kutubu. Wapendwa, haitoshi tu kukariri na kufahamu kanuni za imani yetu na matakwa yake. Yatupasa kuiishi imani yetu katika hali zetu zote na zaidi kuionyesha kwa matendo. Imani ya kweli ambayo inaonyeshwa na dini ya kweli huhusisha kutaka haki na kutenda haki, iwe mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa maskini, mwajiri kwa mwajiriwa, mzazi kwa mtoto, kiongozi kwa wale wanaoongozwa. Wito mkubwa ni kutenda mema yanayotakiwa, sio kwa ajili ya sifa binafsi, bali kwa ajili ya stahiki za hali na za haki kwa wote. Haipendezi kutwishana mizigo mizito pasipo kujali hali za wale tunaowatwisha. Huu ndio unyenyekevu, moyo wa kujali, moyo wa huruma, moyo wa upendo na moyo wenye kumpendeza Mungu. Tunaalikwa leo kuiunda mioyo yetu kwa kujiosha na kujitakasa, kuondoa ndani mwetu uovu wa matendo yetu, kutotafuta sifa mbele za watu, bali mbele za Mungu mwenyewe. Tutaweza kufanikiwa katika haya kwa kuutazama mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo Aliyejishusha na kunyenyekeza hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yote aliyafanya kwa haki na kwa moyo wote ambao sisi wanadamu tuliuvunja na kuuponda. Lakini baada ya dhiki yote hii, Mungu alimwadhimisha mno, akamkweza juu kabisa, juu zaidi ya viumbe vyote. Tunaalikwa tuitengeneze mienendo yetu kwa kushika mafundisho ya Kristo na kuyaweka katika matendo kwenye maisha yetu. Tusijitafutie umaarufu kwa kuwakosea wengine. Tusitumie madaraka yetu vibaya. Tujali hali za wale ambao tuna nguvu za kijamii juu yao. Tutende matendo ya huruma. Tuwasaidie wanaoonewa, tuwape yatima haki zao, tuwatetee wajane, tuwatembelee wagonjwa. Turudi katika uhalisia wa maisha ya wenzetu na kujaribu kuvaa uhusika wao kabla ya kuwahukumu, na huu ndiyo unyenyekevu. Tukumbuke kuwa unyenyekevu na kutenda haki haviondoi madaraka, ukubwa, hadhi au nguvu tulizonazo, bali unaleta maana halisi ya madaraka, ukubwa na nguvu hizo, kwa kuwa vyote vimetoka kwa Mungu kwa ajili ya huduma kwa watu na kwa sifa na utukufu wake Mungu mwenyewe. Tuzidi kumwomba Mungu atusaidie tubadili mienendo yetu, na pale tulipokosa kuwa nyenyekevu kwa kukosa kutenda haki na kuificha imani yetu, atusaidie tujirekebishe, tuitengeneze mienendo yetu ili atuoneshe wokovu wake na tupate kufufuka naye katika utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Prudence Mujwauzi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 3 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Mungu atubariki sote.